Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa.
Klabu ya soka ya Azam FC wametangaza kuingia makubaliano ya mkataba mpya wa miaka miwili zaidi na kiungo wao mshambuliaji Richard Djodi. Djodi amesaini mkataba huo mpya leo Jumanne mchana akiwa sambamba na afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin Popat. Mkataba huo utafanya endelee kusalia kwa wababe hao wa Azam Complex kwa miaka mitatu zaidi hadi mwaka 2022. Uongozi wa Azam FC umeamua kuingia naye mkataba mpya ndani ya muda mfupi baada ya Djodi kufanikiwa kuonyesha kiwango kizuri katika mechi mbalimbali za mashindano, hali ambayo imemvutia kocha mkuu Etienne Ndayiragije aliyependekeza kurefushwa zaidi kwa mkataba wake. Nyota huyo wa Ivory Coast amesajiliwa na klabu ya Azam akitokea katika klabu ya Ashanti Gold ya nchini Ghana, ambapo hadi sasa katika mechi tatu za mashindano alizochezea Azam FC amefunga mabao mawili